Na hili ni banda ambalo linatoa huduma za HIV, lakini pia tunatoa elimu kuhusu masuala ya huduma za HIV, lakini pia sisi kama mradi wa USAID Afya Yangu upande wa kanda ya kaskazini tunashirikiana na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa katika kutoa huduma za upande wa TB, lakini pia tunashirikiana kwenye swala la huduma ya afya ya uzazi pamoja na swala za kupanga uzazi, family planning. Lakini huduma nyingine ambazo tunashirikiana na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa ni kwenye swala la huduma za ukatili wa kijinsia. Yes. Lakini huduma nyingine ambazo tunazitoa sisi kama mradi wa USAID Afya Yangu ni tunashirikiana kwenye screening pamoja na matibabu ya kansa ya mlango wa kizazi kwa kina mama. Lakini pia tunashirikiana na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa katika kushirikisha jamii katika mapambano dhidi ya hizi huduma ambazo tunazitoa ikiwemo masuala ya HIV. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikisha jamii katika kuondokana na tamaduni, mila na desturi nyingine ambazo zinazuia watu wengine kupata huduma. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikisha jamii, tukifanya kazi na viongozi wa dini, tukifanya kazi na viongozi wa kimila, tukifanya kazi na viongozi wa serikali kwenye maeneo ya vijiji na mitaa. Lengo ni kwamba jamii iwe ni sehemu ya mapambano haya. Sasa katika banda letu hili leo tuna huduma hapa za upimaji, na katika upimaji tunao aina mbili. Tuna huduma ya kujipima mwenyewe ambayo mtu anaweza kujipima yeye mwenyewe akiwa katika mazingira yoyote yale, akiwa nyumbani, akiwa sehemu yoyote ambayo anaona ni comfortable kwake kujua afya yake. Lakini kwenye upimaji wa kujipima mwenyewe tunao vipimo vya aina mbili. Kipimo cha kwanza ni kipimo ambacho mtu anaweza kujipima kwa kutumia uteute ulioko kwenye fizi za meno na akapima akajua hali yake ya maambukizi kwa urahisi kabisa. Naweza tukakuonyesha hapa. Hiki ni kipimo ambacho ni take away, mtu anaweza kuchukua akaenda kujipima mwenyewe, lakini hatuhitaji kuchoma wala kuchukua sample ya damu ili aweze kutambua hali yake ya maambukizi. Hicho ni aina mojawapo ya kipimo ambacho tunacho, OraQuick, kujipima VVU. Yes. Lakini pia tunacho kipimo kingine ambacho serikali imekitambulisha na Wizara ya Afya na Shirika la Afya Duniani wametuletea. Hiki ni kwamba tulikuwa wakati tuna implement hiki cha kwanza tulikuwa tunapata concern au malalamiko kutoka kwa wapokea huduma, wengine wakisema sasa, wakiuliza maswali mengi, tunatumia ute ulioko kwenye fizi za meno, je, maambukizi yanatokana na mate yaliyoko kwenye mwili wa binadamu? Maswali yakawa mengi. Sasa katika kurahisisha na kujibu hayo ili watu waweze kupata huduma comfortable, serikali ikaintroduce kipimo hiki cha damu na chenyewe ni HIV self test, lakini na kinaitwa Check Now kwa brand name, lakini ni kipimo ambacho unaweza kujipima mwenyewe kwa kutumia damu. Chenyewe hiki sasa, humu ni package nzima, ina kila hitaji lililopo ambalo utahitaji. Humo utakutana na kipimo chenyewe, kuna dawa, kuna karatasi za maelekezo, kuna swabs kwa ajili ya kujivutia na prika, kila kitu ambacho kinahitajika kwa ajili ya kujipima kiko humu kwenye package. The same kwenye hiki.
Take away.
Yes, take away mtu anaweza kupewa mpaka vipimo vitatu, kwa maana cha kwake peke yake, cha mwenza na rafiki, na vinapatikana kwenye vituo vyote vya kutolea huduma ya afya katika mkoa wetu wa Singida.
Inapatikana
Yes, bure kabisa.
kwa shilingi ngapi?
Hizi huduma zinatolewa bure kabisa, zimegharamiwa na serikali pamoja na wadau, hazilipiwi pesa yoyote.
Hapa.